Ni kitu gani ambacho hatukukiona katika episode iliyopita? Hiki ndo kijipande ambacho tulikimiss kidogo. Tunaona pale juu kama vile Jung Ha-jun aliona mtu fulani kwa juu kule, lakini binti simu ilipokuwa ikiendelea kuita ilibidi kumwaga mwana.
나 갈게.
Akamwambia Lianji, mimi inabidi niende sasa, mida ilikuwa ishakata sana. Basi siku ile mshikaji alimpatia binti namba yake. Sasa baada ya kurudi magetoni na nini, kapoa tu pale, bado kile kitu kinamrudia rudia. Basi ikabidi kuanza kutabasama, haamini. Sasa alipodhani kwamba labda pengine binti ndo anampigia simu, alisita kidogo, lakini anapata ni mshikaji wake Daigun.
어.
야, 이현진, 너 어디야? 집이?
Oya, uko nyumbani?
집이냐?
Uko wapi? Uko nyumbani?
어.
너...
E, ndio niko nyumbani. Uko peke yako?
어.
E, niko peke yangu.
야, 손보.
Mbona sijaelewa?
아, 전화도 안...
Buyon mbona yuko wapi? Mbona hapokei simu?
거지.
Mimi sijui sasa, wewe unamtafuta, mimi sielewi.
도 없이 가버리냐? 뭔 일?
Sasa kwa nini ukaondoka bila kuaga?
야, 아니, 뭔 일 있냐고.
Oya, uko poa kweli wewe?
대답이 없어, 이씨.
Mbona uongei?
너 어제 뭔 일 있었어?
아니?
Kuna kitu ambacho kimetokea jana? Basi jamaa akasema hapana.
나 잔다.
Kwani ni vipi kwani?
야,
Mbona ghafla unakata simu? Faster jamaa kakata simu.
진짜라니까. 키스를 했다니까 진짜?
Mimi ndo nakwambia sasa, watu wamepigana makisi jana.
달랬대.
Ah, masiara.
뭔 축제 한 번에
Kuna watu wengine yani show moja tu unapata chuma mara moja.
미친놈들이 가방까지 와서 CCTV 진짜만 확.
Lakini pia nasikia pale kulikuwa na kamera.
거 있어?
Hebu sikia nikwambie.
경비 아저씨 말로 남녀가 뒤엉켜 들어.
Mlinzi anasema hivi, kulikuwa kuna watu wawili wapenzi. Kidogo sasa Anjung akagonga meza pale.
어.
Akasema samahani nini jamani? Kila kitu kiko sawa. Oe Hajune,
넌 뭐 들은 거 없어?
unajua chochote? Akamwambia hapana.
그런 거 별로 안 좋아해.
Hata hivyo mimi sipendagi kuongelea watu wengine.
이건 남이 아니지.
Vipi kuhusiana na wenzio sasa?
확실한 이야기는 아니니까.
Kwanza hizi zote ni tetesi tu, uvumi tu. Siku ile basi binti kama kawaida palivyokucha asubuhi yuko kwenye kioo anajiwekaweka sawa. Kaanza kuwaza vitu vingi kichwani.
뭐야?
Nini kinaendelea?
뭐가?
Mama anampenda mwanae, yani mtoto alipopiga tu kelele kidogo mama kaja faster.
떨어져서.
Anamwambia mbona nimesikia kelele? Akamwambia ah, nilidondosha tu hapo lipstick yangu hapo. Faster, umechelewa.
그리고 어제
Halafu jana akamwambia nini kwani?
뭐?
Kuna nini kimetokea jana?
네가 한 말 지키라고.
Hakikisha tunachokubaliana ndio unachofanya. Usije ukavunja utaratibu.
다시 데리러 가.
Sahau kuhusu kujichanganya changanya, nitakuja kukupokea leo. Alishakubaliana na mama yake kwamba atakuwa anarudi nyumbani mwenyewe, hataki mambo ya kuja kuchukuliwa. Lakini sasa ndo hivyo, mama anampenda mwanaye, hataki hata kumuelewa.
여보세요?
채다?
어?
무슨 생각을 그렇게?
Jung Ha-jun anamuuliza vipi, nini ambacho unawaza? Akamwambia ah, nawaza tu mambo ya kawaida.
이현진!
Uko poa kweli?
이현진 맞아요?
왜?
아, 다행이다.
Basi mwana kama kawaida Son Buya akampigia simu sasa Lia Jin.
되겠네.
Oya, sikia nikwambie.
하고 나 연락 안 걱정한다고.
Utakuwepo shule sio? Siko mbali. Girlfriend wangu ananitia wasiwasi sana.
아, 내가
Hapokei simu yangu, sijui kaachana na mimi.
야, 나올 거지? 나올 거지?
Labda utakuja tuonane au? Basi mwana alipomwona tu binti kule yuko na Jun Ha Jun, akaacha hata kusikiliza simu ya mwanae Son Buya. Fasta akasepa.
수업 끝나고 같이 가자.
Vipi, utakuwa poa? Labda tufanye assignment pamoja leo baadaye baada ya masomo?
어머니한테는
Akamuuliza lakini vipi mama yako? Akamwambia wala sihitaji kumwambia. Nilimwambia kwamba nitarudi saa 3.
설마
Haya ndo mambo ambayo mabinti wanafanyaga. Muda unazidishwa kidogo, wanapata muda wa kufanya mambo yao.
잘 됐.
Alafu mtoto wa kike anachungwa basi.
잠시만.
Sikia nikwambia, subiri nipokee simu.
네, 선배.
하준아, 혹시 시간 되면 나 대신 과방 좀 가줄래?
Hivi unaweza kwenda katika chumba kile cha vifaa tukakutana tujadili jambo?
아, 미안.
제가 가볼.
Akamwambia haina shida, nitaenda huko.
네.
Usijali.
바로 강의실 갈 거야?
어.
그럼 나 가방 갖다 갈게. 먼저 가 있어.
Alimwambia binti, basi wewe nenda, mimi naenda kwenye idara yetu katika chumba chetu kile. Kijana huyu alikuwa ni kiongozi pale chuoni pia. Kwa alipofika kulikuwa na kompyuta. Kufika pale akakuta kuna kitu fulani kimerekodiwa katika CCTV. Huyo alikuwa ni Son Buya akiwa na demu wake Min Jion baada ya ile sherehe. Sasa bwana mdogo alipogusa tu hivi kidogo kusogeza mguu, akagusa simu ya mkononi iko pale chini. Utakumbuka alipigiwa simu na Daigun. Daigun akilalamika kwamba mbona Son Buya hapokei simu yake? Mwana akamwambia mimi sielewi chochote. Hakutegemea kukutana na mtu kule chini. Sasa akashtuka kinoma, oya we nani? Huyu sasa ndo Son Buya mwenyewe.
그래서
Kwa hiyo
이게 그쪽 거라고요?
hii simu ni ya kwako? Sema ndio.
왜 그쪽 휴대폰이 여기에 있어요?
Kwa nini hii simu iko hapa?
아니, 내가 어젯밤에.
Nilikuja huku jana usiku.
어제?
Jana usiku?
그럼 저것도 다 그쪽이.
아니.
Kwa hiyo jana ulikuwa unafanya nini hapa?
저건
Basi bwana mdogo akakasirika kidogo, akiogopa kwamba pengine wataonekana alikuja kufanya kitu fulani na mwanamke huku ndani.
왜 반말?
Kwa hiyo unataka kuniambia imedondoka vipi?
너 1학년.
Unajua mimi na wewe tunalingana, si ndio? Wewe mwaka wa kwanza, mimi mwaka wa kwanza.
일단
Basi akampatia simu yake, akamwambia weka namba yako hapo ili niamini kwamba hii ni simu yako.
의심되니까.
진짜 내가 안 그랬는데.
Sio mimi nimefanya hivyo.
전이 혼자 다 한 거야. 난
Akamwambia ni Jeon, sasa girlfriend wake. Akamwambia wewe weka namba hapo. Nia ya Jung Hae-jun anataka kuhakikisha kwamba hii ni simu ya Son Buya.
근데
Alipopiga akaona namba inayoita ni ya Min Jion.
아, 그 왜 어제 막 눈 이렇게 탁 사납게 생겨
Akamwambia bana, jana ilitokea kuna namna vile alibadilika hivi akawa anatisha kabisa, anaogopesha.
테이블 와서 같이 놀던 애 생파해주고
Umesahau kabisa yule demo ambayo tulikuwa tumekaa naye pale mezani wakati tunasherehekea birthday.
이러면 나도 잘 몰라.
Ina maana mimi sijui, siwezi kukupa taarifa nyingi zaidi ya hizo.
걔가 다 그런 거야.
Lakini ni yeye, sio mimi.
걔가 혼자
Yeye ndo alikuja huku ndani mwenyewe akafanya vitu vyote hivi.
그래.
쪽지키스 목격자.
Nimepata picha za hao watu walikuwa wanapigana mabusu nakwambia.
얼굴도 안.
Hivi kumbe ni ukweli?
오, 대박.
Basi katika mitandao pale chuoni watu wakawa wanachati kuhusiana na nini ambacho kilitokea usiku wa jana yake.
제 레게노.
Ndipo sasa Jung Hae-jun ilibidi kumwacha Son Buya mwenyewe kuamsha. Cheki kidogo alivyo na mbwembwe. Time ya darasani kama kawaida, binti kaingia, anampata pale Chaida hii yuko pale mwenyewe.
때문에 뒤지겠다.
Da, hii hangover itanimaliza. Huyu sasa ndo binti ambaye alikuwa ameleta fujo jana usiku mpaka kuvunja simu ya Son Buya, anaitwa Min Jion.
수업도 째고 좋겠네. 아, 피곤해.
Oya, mimi nimechoka kinoma.
너 뭐해?
Unafanya nini sasa?
정하준이랑 과제.
Nafanya assignment, namsaidia Jing Hajun.
정하준이랑?
Kwani yeye yuko wapi?
그거 나도 껴도 돼?
Vipi, naweza nikajumuika na nyie au?
아, 나랑 하려던 애.
Au labda pengine mwanao leo hajaingia kabisa.
지?
Naweza au?
그래.
Ndio.
야.
Wakati wakiwa pale wanapiga piga tu story na Jion, basi ikawa sasa picha za wao kupigana makis na nini basi zikaanza kusambazwa.
핫한 커플 직직사.
Hizi ndio picha ambazo zilimchanganya zaidi huyu binti.
키스 장인 대학 축제가 아니라 축제 맞는데.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Tazama.
참고로
Basi kila mtu anaongea la kwake.
아, 나도
Hawaamini kama binti huyu angeweza kufanya mambo kama yale kutokana na kwamba ni mpole sana, mtoto fulani wa geti kali.
야!